Kinachodaiwa kufanyika usiku wa kuamkia leo katika barabara ya Links eneo la Nyali. Kisa hicho kimeibua ubabe wa kisiasa za Nyali, huku mgombea kiti hicho kwa chama cha ODM akimlaumu mpinzani wake Mohamed Ali, ambapo Ali amekana kuhusika.
Kwenye picha hizi za kamera ya CCTV, mwanamume mmoja anaonekana akifyatua risasi hewani. Baadhi ya vijana waliokuwa hapa wanatawanyika, akiwemo mwanasiasa Said Abdalla anayegombea kiti cha ubunge cha Nyali. Ni tukio ambalo sasa vitengo vya usalama vinadai kuendelea na uchunguzi pamoja na lawama kati ya mbunge wa Nyali Mohamed Ali na mpinzani wake Said Abdalla.
And the way ule mtu alipiga risasi, alichomoa bunduki akapiga risasi moja juu, makanda ikaruka, akarudia akachukua makanda.
Risasi mbili zimepigwa na nimelala chini. So mimi nikaondoka, nilipofika njiani kumbe wao walikuwa wananimonitor. Waka aim risasi nyingine ya tatu katika gari langu.
These guys tunawajua hata in terms of stage managing. 2017 walipiga gari yao risasi, wakasema sisi tumepiga. 2017 elections.
Mahasimu hao wa kisiasa wametaka uchunguzi wa kina kufanya na waliohusika kuchukuliwa hatua. Mohamed Ali na baadhi ya viongozi wa chama cha UDA wamedai kuwa baadhi ya vijana wanatumiwa na wanasiasa kuzua vurugu na kutaka asasi za usalama kufanya uchunguzi ili kuhakikisha uchaguzi wa Agosti 9 haujakumbwa na vurugu.
So we are leading somewhere because kama tumepata makanda mbili tutapeleka Nairobi kwa experts tujue kwamba ni bunduki gani ilipiga na mwenye bunduki ni nani.
Wamepata CCTV, hata zingine niko nazo mimi mwenyewe kama ushahidi. Wale watu wakitaka kunipiga risasi niko nazo. Na pia maganda ya risasi yote yamepatikana.
Awache kutumia fujo, awache kutumia kisha anaenda they stage manage some things huko nje, alafu wanakimbia kwa polisi. Wewe umepigwa na nani? Who will even waste time fighting you?
Wanataka ku create a situation of chaos and fear, ili watu waingie na hofu, ili watu wasiende kupiga kura, ili watu wengine waanze kukufa na matumaini.
Sisi ndani ya UDA tuna preach amani, tunajua kura zitakuwa za amani.
Haya yanajiri siku mbili tu baada ya viongozi wa kidini pamoja na maafisa wa polisi kuandaa maombi na kutaka amani kutawala Mombasa kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.